Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena. Hii ni Carrymastory TV, mimi naitwa Roger Mastori. By the way bwana, leo nimekutana na moja kati ya watu ambao pia amekuwa ni moja kati ya vijana ambao ametufanyia kitu ambacho hatukutegemea. Ni ngumu sana kwa mtu kama huyu. Of course huyu ni DJ, anaitwa DJ Unlimited, ambaye pia mara nyingi huwa anapiga club na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya vijana ambao pia na trend sasa hivi kwenye mitandao ni Dogo Rema. Sasa Dogo Rema tunajua kama unavyojua mziki wake wa kudunduliza dunduliza. Sasa huyu ni moja kati ya ma DJ ambaye pia amejitolea kwa asilimia kubwa kumsupport Dogo Rema. Nikaona nimtafute kitu gani ambacho kimemsukuma zaidi jamaa kumsupport Dogo Rema. DJ Unlimited kupitia Carrymastory kwa mara ya kwanza kabisa tunapiga story leo, si ndio eh?
Kabisa kabisa.
Uko poa?
Vipi kaka? Shwari, uko poa?
Fresh kabisa. Mara nyingi sana kujaga Element na kuona uko busy na nini. Kwanza hongera sana kwa kazi ambayo pia unaifanya.
Asante sana kaka. Najitahidi tu, si unajua tuna force nyumbani wasilale njaa.
Unafanya bwana, sio unajitahidi. By the way, mimi nakuona unafanya vizuri, hongera sana kwenye.
Asante sana kaka, asante sana.
Okay, sawa. Kikubwa kabisa ambacho mimi kimefanya leo nikutafute ni kuhusiana na baada ya kukutana na video yako mitandaoni pale ukionekana ukipiga ngoma ya Dogo Rema, then tena hii ni Element. Unajua Element ni sehemu ambayo pia ni too expensive, watu wanaenda watu tofauti tofauti. Na kitu ambacho pia kilinishangaza baada ya kupiga ile ngoma, nilihisi labda wale mashabiki si baada ya kuipiga akasema, ah, huyu jamaa vipi mbona anazingua na nini? Kumbe walitaka vibe iendelee. Niona Tibo pia kama alikutuliza pale. Kwanza tuambie kitu gani kimekusukuma kwenda kupiga ngoma kwanza Element na tena kwa Dogo Rema? Watu wanamuona kama Dogo Rema msanii ambaye pia miisho miisho.
Unajua nini, ile ngoma kwanza tokea imetoka mimi nilikuwa naisupport. Alafu cha pili nilikuwa naitafutia time nilizidi kuhit ili siku nikiipiga ifumuke kama vile. So ile siku before hata kuanza kazi Tibu aliniomba niipige, lakini nikasema huyu nikiipiga wakati anajua sitomsurprise. So nilikuwa nishaifanyia mazoezi kabisa, najua hichi kitu ni kizuri, nikiipiga hapa watu watapenda. So kwenye timing zangu nikasema huu ndo wakati sahihi sasa wa kumpiga Dogo Rema. Na ni kweli nimepiga wakati sahihi, watu wote umeona wameshangaa, wameshtuka, wamefurahi. Kweli na mimi nikaona kweli Dogo Rema ameona. Kweli ni star sasa hivi. Dogo Rema ameenda.
Ameenda sana. Okay.
Isatambua ajipange maana
Okay. Sa Unlimited, watu wasanii kama kina Dogo Rema mara nyingi watu waga wanawadharau. Na wewe ukaona pamoja kwamba wabongo wanamdharau the way ambavyo pia anavyocheza miisho yake mingi, ukasema haiwezekana, ana nafasi kubwa kwa ajili ya kumcheza. Kwanza hukuogopa kwa watu ambao sehemu kama Element na nini?
Kuogopa niliogopa, lakini sasa ndo maana nilikwambia nilishaifanyia zoezi kwamba sitoipiga vile ambavyo ipo, lakini nitaifanyia ubunifu ambao kila mtu atapenda, na ndo maana nilivyoipiga pale kila mtu amependa. Lakini ningepiga vile vile nahisi kwamba watu wangeweza sometimes wasinielewe, lakini ule ubunifu niliofanya pale, labda nimeipiga na mapiano, muziki ambao unapendwa sasa hivi na vijana, ndio umefanya washtue wengi na wakazidi kuipenda. Na Dogo Rema angeweza kuifanyia hata remix ya mapiano ingefumuka zaidi ile ngoma. Yeah, hicho ndio nilichofanya ile siku.
Okay. Nakumbuka wakati ile video naiona pale katikati, niliona kama watu kama walitaka kuanza kukuzomea sijui na nini au ilikuwaje ile?
Walikuwa wanashangilia, ndio maana Tibu akasema tuanzishe upya. Nika pull up nikaanzisha upya ili maana nilifanya kama surprise. Sasa watu wote ndio walikuwa wanaishangilia. Ukiangalia ile video kwa makini, watu wote walikuwa wanamshangaa pale, hadi wale wadada ambao wako pale pembeni. Ya, walikuwa wanamshangaa. Kwa hiyo tukaanzisha tena upya ili wajue kwamba ngoma ya Dogo Rema inakuja. Kwa watu wengi sana pale wamesnap, wengi sana. Kama ulikuwa Jumapili pale ukaangalia snap za watu walikuwa wamesnap sana ile ngoma.
Okay. Sawa, unamuonaje kwanza Dogo Rema kwenye muziki wake kama DJ ambaye pia ni professional kabisa ambaye unajua vizuri muziki na nini? Kwanza unaonaje muziki wake?
Dogo Rema ashavuka. Kama anaweza kuandika mwenyewe na ngoma ikawa hit, hilo sio swala dogo. Dogo Rema anajitahidi sana. Aendelee tu kufanya kazi hivyo hivyo alivyo, asibadilike sana. Yaani afanye muziki wake huo ambao amesema anafanya kwa utulivu vile vile. Ndo kitu ambacho sisi wabongo tumempenda na kitu ambacho sisi tunakisupport.
Okay. Sawa. Umecheza Element tu ama kwa sababu unajua Unlimited mara nyingi unapiga sehemu tofauti tofauti.
Ile remix kiukweli nilianza kuipiga nilikuwa Morogoro Jumamosi. Nikasema ngoja nijaribu kuitaita, na kweli ile clip nimeita, ndio maana nikasema hata hapa Element itaita. Nimeipiga Morogoro juzi, clip nimepost TikTok, tutaipandisha kesho Instagram watu waione. Kwa hiyo kuanzia TikTok ile clip ilivyoondoka nikaona ni rahisi, ndio ikanitoa uoga, basi clip unaweza kuipiga Element. Maana nilishaifanya mazoezi nikaichukua video kila siku nikitaka kuipiga nikawa na uoga nayo kuipiga, lakini sasa ilivyoitika Morogoro nikasema sasa hapa ni wakati sahihi wa kuipiga Element, hii ishakuwa hit song.
Okay, sawa. Dogo Rema ana ngoma nyingi, unajua ametoa mpaka EP Na ana ngoma yake nyingine inaitwa Weekend, eh? Unazionaje ngoma zake by the way?
Amejitahidi, naona ametoa hadi Bongo Flava, amepoa kiasi fulani, ametoa mapiano ambayo nimekwambia. Angefanya remix pia ya mapiano ile ngoma ya Tunedo. Ni Tunedo?
Yeah.
Angetisha zaidi, ingezidi kwenda, maana ile ngoma ndio ambayo imemtambulisha. Weekend nayo inafanya vizuri. Naona watu wana snap nayo sana. Maana weekend ndo muda sahihi wa watu kupunguza nini stress. Yeah.
Wewe ndo DJ wa kwanza ambaye pia leo unathibitisha kwamba Dogo Rema anaweza mziki. Unajua kuna ma DJ wengine huwa ni mara chache sana kumsifia msanii mdogo mchanga ambaye pia anaanza muziki na mpaka asikike sehemu kama Masaki Element huko, si wavuvi, si wapi, huwa ni mara chache sana. Unawatoa wasiwasi gani ma DJ ambao pia mara nyingi huwaga ni wagumu kucheza ngoma za wasanii ambao wanaanza, lakini pia same time wamebezi sana na wasanii wakubwa kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Alikiba?
Cha kwanza kabisa inabidi wewe mwenyewe utoe uoga kichwani. Bana, hii ngoma ikishaondoka mtaani basi kila mahali itaenda. Mfano ngoma ya Mushizo ile Wivu ilianza kuondoka mtaani, kuipiga Masaki ikawa kitu kirahisi sana. Kwa hiyo ngoma ya Dogo Rema pia imeondoka mtaani sana, ndio kitu ambacho kilinifanya nikaweza kuipiga Masaki pia na wakaikubali. Kwa hiyo ma DJ wenzangu usiogope jamani, Dogo Rema ameondoka, pigeni ngoma zake, msupportini kijana.
Okay.
Msupportini kijana ameondoka sana. Kama Pattern pia amekuja muda mfupi naye anafanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kusupport wasanii wapya, maana ndo wakati wetu, maana si wenyewe ni vijana, tuinuane sisi kama vijana.
Okay. Okay, sawa. Amekutafuta yeye Dogo Rema?
Alinitafuta sijui ni management yake, maana alinicheki watu wengine kuhusiana na ile video. Ndio maana waka accept, waliambia ni collaborate nao.
Okay.
Yeah.
Doto Magari au?
Sasa sijui ni yeye au sijui ni nani, lakini walinipigia wao. Akaniambia inabidi tu collaborate kwenye hiyo video yako, ndo nikafanya hivyo. Maana nilikuwa nimeipost tu mimi mwenyewe kama video zangu nyingine za kila siku.
Unaamini uwezo mkubwa sana kwa msanii kama Dogo Rema. Lakini comment za mashabiki wanasema Dogo Rema ni msanii wa upepo, yaani kwamba ana muda mchache sana kwenye hizi mbanga zake ambazo anafanya sasa hivi, kwamba ni msanii ambaye pia anakuja tu kwa upepo, at the end of the day hatutakuja kumuona. Tumeona wasanii kama wakina Harmorapa walikuwa wanafanya mziki, lakini ni wasanii ambao sio wanaweza mziki hivyo, ni drama drama na hizo miisho miisho ambao pia wanafanya. Wewe kwa upande wako unamuona wapi Dogo Rema?
Dogo Rema ni mkali. Kwa nini ninasema ni mkali? Ile ngoma ameandika mwenyewe, producer amemtafuta mwenyewe, ameshoot video mwenyewe kabla hajakutana na Rema. Amina hajakutana na Doto. Kwa hiyo Dogo Rema ni mkali, vitu vyote vinne aliweza kufanya mwenyewe. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa msanii ambaye anaanza. Na ngoma ambayo ameandika imekuwa hit mpaka masuperstar kama Wemasepetu wanampost, masuperstar kibao wameipenda ile ngoma. Basi huyu ni mwandishi mzuri sana. Yaani kwamba anaweza akaja akafanya surprise kwenye kitu kingine au ngoma nyingine tukaipenda Tanzania wote. Kuandika ngoma mwenyewe mpaka ikawa hit, kuandika hit sio swala dogo. Wasanii wote wakubwa wanajua hata ukiwauliza. Watu wengi wanaandika muziki mzuri lakini kuandika hit sio swala dogo. Alifanya kila kitu kwenye hiyo ngoma yake na akampelekea Doto, na Doto ngoma imepushiwa imeenda. Kwa hiyo kikubwa azidi tu kukomaa na hizo ngoma ambazo anaandika, promotion tayari anayo, kila mtu anajua. Kwa hiyo yani hizo ngoma zitaenda tu, tuendelee tu kumpa muda na yeye Dogo Rema kama ananisikia azidi kufanya tu vile anavyofanya, asibadilike sana. Sisi tunampenda the way alivyo na nguo zake zile na kucheza kwake vile vile na mambo ambayo anaandika hayo, sisi tunapenda hiyo Tunedo. Angeandika vitu serious tusingependa.
Okay.
Lakini tunapenda vile vile alivyokuwa anaandika, vile vile anavyofanya.
Unaichukuliaje kauli ya mashabiki kusema kwamba Dogo Rema hajui kuimba?
Wanamkosea Dogo anajua kuimba. So unaangalia amebadilisha, ametoa EP, mbona ngoma zake zinafanya vizuri kwenye platform. Ukienda YouTube zile ngoma zimeingia trending zote tatu za kwenye EP. Kwa hiyo means kwamba anafanya vizuri. Sasa huyo msanii ukimpeleka mkoani kwa sababu itakuwa balaa kabisa huko, sio atanyoosha kabisa. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa sikio. Kama aliweza kuandika ngoma yake ya kwanza na ikawa hit, basi ni msanii mzuri. Msanii mzuri sana.
Okay.
Unajua ngoma ya kwanza Diamond?
Yeah, nakumbuka kitu kama alifanya rap, eh? Alirap, eh?
Ndio kaitafuta hiyo ngoma. Ila mimi siongei chochote. Kaitafuta afu taangalia na Rema kwa wakati huo alichofanya uone kweli huyu dogo amejitahidi.
Kwa hiyo yaani kwa kauli yako na point yako kwamba unaniambia kwamba Dogo Rema ni Diamond wa baadaye.
Kabisa. Si unamuona Mario baadaye. Kama umeweza kuandika ngoma katoa, kaenda kwa producer mwenyewe kaandika ngoma, katoa video mwenyewe na imekuwa hit. Dogo Rema anajua. Kwa hiyo tumpe tu muda, of course ana miaka michache, na miaka 20 tu. Kwa hiyo cha muhimu yani kuzingatia labda kingine cha muhimu kitachomsaidia, inabidi tu arudi shule ili aweze kusoma fresh ili aweze kuandika vizuri sasa.
Maana shule napo ni shida. Ila akirudi shule ataweza kuandika, naona ataweza kuandika mistari mizuri na nyimbo nzuri zaidi.
Kwa experience muziki wa bongo kama DJ ambaye pia unafanya DJs kwenye hizo clubs na nini, ni kweli kwamba muziki wa bongo hauhitaji userious, ni lazima uimbe miisho ndio maana ili ngoma ziende?
Userious unahitajika, maana kuna muda utani tunaweka pembeni, tunahitaji hizo ngoma za serious, lakini kuna muda tunatamani wasanii kama hao ambao wanatufanya sisi tufurahi. Cha muhimu ni sisi tufurahi. That's why hata kwa Madija alivyokuja RB na style yake ya kutufurahisha sisi, ndio maana aliweza kwenda duniani kwa urahisi. Kwa hiyo Dogo Rema endelee hicho hicho anachokifanya, asiwe serious kufanya kama wasanii wengine wakubwa wanavyofanya kina Diamond. Afanye kwa uwezo wake alipofanya, na hivyo hivyo vichekesho vyake ambavyo anasema Tornado ndio tunavipenda hivyo hivyo, asibadilike.
Okay.
Asibadilike kabisa.
Sawa, speaking of tukiachana mambo Dogo Rema, niliwahi kuisikia kauli moja ya DJ mmoja alifanya interview akasema kwamba DJs wanadharaulika na wasanii, wanawachukulia poa. Yaani sio watu ambao pia wanawaheshimu. Ah bana, nikimpekea DJ Unlimited yule ngoma sitalia na nini. Yaani heshima hampewi na yani sijui utakuwa umenielewa nini ninamaanisha, si ndio?
Ni kweli asilimia kubwa sana ya wasanii wengi hawakubaliani na ma DJ. Ni wachache sana ambao wanaweza kuendana na ma DJ. Kwa sababu gani? Sijui nikuseme ni wote wako kwenye industry moja wanakuwa kama wanavimbiana au ndo ujuaji. Lakini wasanii ungekuwa ni rahisi sana kushirikiana na ma DJ ngoma yako kuweza kwenda duniani. Yaani unajua DJ ndo anafanya ngoma yako iwe hit. Tukiamua ngoma fulani hatupigi, hiyo ngoma ni ngumu kuwa hit. Tukiamua ngoma fulani tunaipeleka duniani kama Dogo Rema, inaenda duniani. Kama Dogo Rema sasa hivi nimempiga Element. Jumatatu ile nilimsikia amepigwa Wavuvi, tayari ameshapigwa sehemu mbili Masaki. Umeona ni kiasi gani anaenda. Niliona pia clip sijui kuna demo amepost yuko link. Kwa hiyo unaona Dogo Rema ameenda kiasi gani ukanda huu wa Masaki. Kwa hiyo wasanii wakiishi vizuri na hawa ma DJ ni rahisi wao ngoma zao kwenda. Yaani sasa hiyo bond sijui itavunjwa vipi ambayo wasanii ambao hivyo ambao wanatuchukulia sisi sijui ndo kutudharau au sijui nisemeje. Sijui hiyo bond itavunjwa vipi, na najaribu kulifikiria hilo swala litawahi kuisha vipi. Maana hiyo bond inabidi ivunjwe ili tuweze kwenda sawa, ili wasanii hata ambao wakija wadogo tuweze kuwasupport kama hivi. Na ndio maana Dogo Rema ameweza kusapotiwa kwa wale alioko nayo. Maana ni msanii fulani ambaye ukiangalia hata interview zake anaonekana kabisa anajua nini anafanya. Anajua yani kuongea kwenye interview. Hasa kuna wasanii wengine hadi kwenye interview wanakuwa hawako vizuri. Sasa sijui nikwambie ni tunawakosea wapi.
Okay.
Lakini wasanii wengi sana wanatuchukulia poa. Yaani unaona kama vipi tena huyu DJ, nikimtumia ngoma yangu DJ mimi kama najishusha, sasa download mwenyewe YouTube. Lakini wewe kama msanii unabidi umtumie DJ naamini ngoma yako ikiwa na piece tatu, yani kwamba ngoma yenyewe iwe na acapella iwe na beat. Sasa DJ ndo anaamua. Kama mimi mbona ile ngoma ya Dogo Rema nilikuwa nimeipata acapella yake, ndio maana nimeweza kuingiza hata kwenye amapiano, yani nimepata yale maneno tu. Hiyo inakuwa rahisi kwamba kila msanii angeweza kutumia DJ, au basi chukua mabaadhi ya ma DJ ambao ni wakubwa watumie, wao watasambaza hata kwenye magrupu yao, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wasanii wabadilike kwa hicho.
Okay. Lakini story ambayo ninayo bana Unlimited, nasikia ma DJ nyinyi mnalipwa pesa mingi sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma, na kwamba sasa hivi nyinyi mnalipwa pesa nyingi sana kuliko hata wasanii hapo hapo, lakini pia same time mnafanya shows nyingi sana kuliko hata wasanii. Labda Element, labda tusiwe DJ Unlimited leo anaweza akawa anapiga Element masaa yake kadhaa, akitoka anaenda Wavuvi anaokota, akitoka Wavuvi anaenda Tips anaokota. Yani ni namna fulani hivi, ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa 100%, na ndio maana unaona ma DJ sasa hivi baadhi ya ma DJ wamekuja juu sana sana. Kwa ajili gani? Mtu kama manager wa bar anaona nikimleta huyu DJ labda mfano tumpe cheo Ali B. Mleta Ali B aperform ngoma moja au aperform ngoma 10 za kwake mwenyewe. Ukimleta Ali B ana perform ngoma za wasanii wote kwa pamoja. So kwa nini mlipe msanii mmoja labda tuseme shilingi milioni 5 ana perform ngoma yake mwenyewe, kwa nini simlipe DJ hiyo hiyo hela perform ngoma zote na watu wana vibe? Maana msanii akisha perform ngoma zake 5 basi amemaliza show, lakini DJ anaweza akaperform hata masaa mawili matatu na kwa vibe lile lile. Na ndio hicho ambacho kinatufanya sasa hivi tuwe juu, ndio maana imetuheshimisha na sisi tukaweza kupata value yetu. Yaani at least sasa hivi ma DJ wanalipwa vizuri, wanazingatiwa. Kwa hiyo yani mfano mimi mwenyewe huwezi kunitoa Dar ukanipeleka mkoani kirahisi. Lazima ujue kabisa nikija mkoani huko utahudumia kila kitu kuanzia ndege, usafiri, kila kitu. Yani hiyo yote imebadilika kutokana na nini?
Tumeweza kujua value yetu na tukajiweka katika standard fulani, which is ma manager wamependa, ndio maana wanatuita sisi ili tu tuweze kutoa burudani, maana sisi tunatoa burudani kuliko wasanii. Lakini sasa hii isije ikanifanya nikawakosea, lakini ni kweli, yani msanii ana perform ngoma zake baadhi, lakini DJ akija ana perform ngoma zote. Na chini labda masaa unakuta unapewa masaa 3 au 5, kwa hiyo unaona ni muda gani DJ anafanya kazi kutengeneza hiyo pesa. Ukishamaliza masaa yako 3, labda unaweza ukahamia sehemu nyingine ukapiga tena mawili. Ni kweli unatengeneza hela nyingi. Hasa mfano hizo sehemu zote umechukua milioni mbili mbili, ni shilingi ngapi hiyo kwa siku?
Okay. Yaani kila sehemu unachukua milioni 2.
Hata milioni milioni ni shilingi ngapi kwa siku?
Ah, hela ndefu sana.
Ni shilingi ngapi kwa siku? Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi kwa mfano wewe Unlimited kupiga sehemu mahali sehemu ni unachukua shilingi ngapi?
Sasa hapo umefika mbali.
Sasa si umesema kwamba sasa hivi ma DJ nyie mnalipwa hela ndefu kuliko wasanii. It mean kwamba kama labda
Inaweza isiwe ndefu sana, lakini hapo kwenye kusema kiasi hapo ndo pagumu, lakini kiukweli tunalipwa vizuri.
Yaani unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Kuna wadau ama kuna managers sometimes labda wanatoka Mwanza, wanatoka labda Arusha, wanakuja Dar wakimuona DJ Unlimited pale kwenye DJ Kibing ya Element, inakuwa ni rahisi labda bana yule anamuafford yule DJ Unlimited, naweza nikamuita kwangu.
Sasa
Si biashara tunataja.
biashara maelewano, ndo maana
Kwa mfano mimi naweza kukutajia mshahara wangu.
hem taja tusikie.
Sasa swali lisigeukie kwangu, nakwambia wewe.
Sasa hiyo ni mambo ya makubaliano, nimeshasema ni biashara. Hiyo inabidi sasa tuongee, tukae chini tuongee, tuandikiane kwenye makaratasi. Maana kuna watu wengine, matajiri wengine mieyusho. Unakubaliana naye kiasi fulani, unafika kwenye show anakupa kiasi fulani, anambia kiasi fulani subiria, au kiasi fulani nitakutumia. Mfano umeenda Mwanza huko, kiasi fulani utatumia, utakuja kutumiwa baada ya miezi miwili baadaye, mtu anaanza kuwa msumbufu. Kwa hiyo tulipofikia sasa hivi bana, tuandikishane chini. Mimi nitakuja Mwanza au nitakuja nchini kwako, ukishatuma advance kiasi fulani, mimi nitakuja. Lakini kusema kiasi fulani kabisa napokea, huo uongo. Mimi namba yangu iko pale bio, ndio maana hapo hapo utanicheki, tutawasiliana.
Okay. Sawa, kuna hii moment ya wasanii kwa akimdisrespect DJ fulani, kuna kaumoja fulani bana, hatupigi ngoma za Marioo kuanzia leo, na sio ipogo hii eh.
Hiyo ipo sana sana.
Unasema imempiga pia ni msanii gani?
Hapana.
Wapogo wapo, lakini ambao wamepiga pia.
Hiyo ipo ndio, ndio maana nilikwambia kuanzia muda ule, yani wasanii kwamba wana kama kutudharau, which is not good thing. Yani inabidi msanii na DJ wawe kitu kimoja ili mziki wa Tanzania uweze kwenda mbali. Kwa hiyo wasanii pia watusikilize hivyo. Yani isiwe inavutia upande mmoja tu wa wasanii, ah bana sisi ni wasanii tunavimba. Ma DJ pia wana nafasi yao. Ili wewe msanii ngoma yake isikike kwa watu wengi zaidi, inabidi sisi watu wa club, watu wa redioni, ma DJ tupige hizo ngoma.
Okay.
Ukiishi nao vizuri watapiga tu ngoma zao. Watapiga tu ngoma zako, I mean.
Okay. Unatamani kolabo gani ya msanii gani na msanii gani Bongo ambao pia uoga unasema da bana washikaji nikipiga nyimbo zao na hawanaga hata kolabo hata siku moja, ingekuwa beta zaidi yani.
Hao magiant watoe collab ingekuwa vizuri sana.
Majanti, you mean Diamond na Alikiba?
Ya, ndio ndio kabla tulikuwa tunasubiria.
Sasa kitu ambacho haiwezekani hiyo bwana.
Sasa si unajua.
Ah, mamwinyi wote wale. Hivi waga mnaota hiyo ndoto?
Basi sasa ndo magiant waliobaki Tanzania. Au labda Harmonize na Alikiba.
Harmonize na Alikiba. Ah, sitaki kutoa exclusive maana nimesikia kitu.
Au basi Harmonize na Mbosso. Unajua Harmonize anaandika sana, Mbosso pia anaandika sana.
Okay.
Alafu Mbosso sasa hivi anajitegemea, kwa hiyo inaweza katokea chochote.
Okay.
Hiyo ingekuwa kale sana, maana wote wamekutana kwenye kuandika.
Okay.
Kama Marioo anavyokutanaga na Harmonize, unaona vitu vinavyofanyika. Kwa Harmonize na Mbosso ingekuwa kitu kizuri sana, maana nawakubali sana kwenye kuandika.
Okay.
Wanaandika sana.
Sawa, nashukuru sana official DJ wa Dogorema.
Ah! Hatimaye mmenibatiza. Asante sana kwa hilo jina.
Official DJ wa Dogorema, usio?
Asante sana kwa hilo jina.
Umetisha sana mzee wangu. Wanakupata kwenye Instagram?
Asante sana. Instagram, kila mtandao at DJ Unlimited TZ, mitandao yote nipo.
Okay.
Yote, yote, yote.
Au sio?
Namba zangu ziko pale, mawasiliano yoyote kuhusiana na kazi, kila kitu utakiona kwenye account yangu. Na mimi napost kila siku, sitaki kuwapooza.
Una msanii ambaye labda anakuhitaji kufanya kazi na wewe, official, uwe official DJ. Inawezekana? Au wewe hutaki mambo hayo?
Hapo pagumu, bora tu nikomae mimi mwenyewe hivi hivi. Maana wasanii wa Bongo wanavyolia njaa ataweza kukulipa kweli?
Ah, hivi kumbe wasanii wanalia njaa?
Ah, kaka.
Wasanii wa Bongo wanalia njaa?
Baadhi kibao wanalia njaa kaka.
Ah.
Mfano mimi nafanya nao biashara ya nguo, nawauzia nguo. Mtu analia mpaka unamuonea huruma, inabidi tumwachie hiyo nguo.
Na ustaa wote ule?
Sasa si ndo maisha yetu kaka. Bongo bado hatujatoboa.
Haya, ustaa wana brag mitandaoni huko, wanamiliki sio mirenji sio minini. Bado wanakulilia njaa. Na ndio wao wakubwa wakubwa.
Ndo hapo ndo naposhangaa sasa alia njaa kweli kwenye nguo, kitu ambacho ndo kina brand yeye mwenyewe kweli.
Na kumbe unafanya biashara pia nguo.
Biashara ya nguo na biashara nyingine. Ukienda pale baa yangu utazikuta nilikuwa nazo pale.
Okay.
Kisema nguo ndo nimerudi nipo kule serious sasa hivi.
Sawa, haina noma. Bana, tumepiga story na DJ Unlimited. Of course pia amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na career yake, lakini pia umesikia jinsi ambavyo pia amemuelezea Dogo Rema ana vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger Mastory. Bana, tupia comment yako chochote kile, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.